Swali ya kufika hapa, tunasema ni asante kwa kuwa umeruhusu ninene na wana zako na binti zako. Tunashukuru kwa kuwa umetujalia pumzi ya uhai na uweze kutulinda katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi ya uhai na aseme amen. Je, nina swali kwako. Unafahamu nini maana ya utume? Nani anayefahamu nini maana ya utume? Kama hujui, sikiliza. Utume ni kazi ama wajibu ambao mtu anapaswa utimize. Hebu rudia pamoja nami. Ni kazi ama wajibu ambao mtu anapaswa utimize. Nina swali kwako mpendwa. Je, umewahi kupewa kazi ama jukumu la kutimiza? Naamini nyote mmewahi kupewa jukumu la kutimiza. Huenda jukumu la kanisani, mashuleni na kazini kwenu wazazi. Je, unafahamu wahusika katika Biblia waliopewa utume huo wakaukamilisha? Adventure, nani anayejua mtumishi wa Mungu katika Biblia aliyepewa utume na akaukamilisha? Hamna. Pia wazazi. Wazazi hamjui? Mhusika yeyote katika Biblia aliyepewa utume na akaukamilisha? Amina. Mwingine? Wahusika kama Paulo, Daniel, Musa, Esther pamoja na Ibrahimu, Samuel, Nehemia na Mariamu mama yake Yesu. Hao ndio wahusika waliopewa utume na wakaukamilisha. Katika utume huo, utume sisi ndio tuliopewa utume mkubwa. Utume huo ni kuwaleta watu kwa Yesu. Na nadhani nyie watoto wadogo mnafikiri kwamba wewe ni mdogo unaweza kubeba wajibu mkubwa hivyo. Kuna kisa kimoja juu ya kijana mdogo aliyekuwa akilelewa na mama yake pamoja na bibi yake. Mama yake aliitwa Eunice, bibi yake aliitwa Loida. Bibi pamoja na mama walimfundisha kijana huyo kumpenda Yesu, kama wazazi mnavyowafundisha watoto wenu kumpenda Yesu. Je, wazazi mnawafundisha watoto wenu kumpenda Yesu? Naamini mnawafundisha watoto wenu kumpenda Yesu. Basi na Timotheo alifundishwa na watoto wake na wazazi wake kumpenda Yesu. Jina la kijana huyo lina maana kijana anayemwabudu Mungu. Kijana huyo tokea utotoni mwake alitokea kumpenda Yesu. Je, watoto mnampenda Yesu? Wangapi mnampenda Yesu? Kama unampenda Yesu, punga mkono. Pia wazazi, punga mkono kama unampenda Yesu. Punga, punga mpaka upepo utokee. Na joto, punga. Amina. Basi Timotheo naye alimpenda Yesu. Timotheo alikuwa kama nyie mnaompenda Yesu. Timotheo alikuwa ni kijana mwenye adabu, alipenda kucheza na watoto vizuri. Je, wewe Yusufu unachezaje na rafiki yako vizuri? Wewe unampiga jana jana? Amina. Yupo kama Timotheo. Timotheo hakuwapiga marafiki zake, aliwapenda. Na Timotheo alikuwa ni kijana mwenye adabu, alipenda kusikiliza, yaani kufikiri uumbaji wa Mungu kwa ufupi. Pia alipenda kusoma Biblia. Na Timotheo alikuwa anapenda kusema asante. Je, wewe ukipewa zawadi na mama yako unasema asante? Wewe ukipewa na mzazi wako zawadi unasema asante? Ndio. Mzazi wake huyu yuko wapi? Naona kama baba anamdanganya. Mzazi yuko wapi? Je, mwanao huyu ukimpata zawadi anasema asante? Mzazi hayupo? Njoo.
Jirani, pia watu waliomzunguka walimsema kwa mazuri, sio mabaya. Timotheo alikuwa ni kijana mwema na kila mtu alimpenda. Pia mimi niliposoma kuhusu hichi kisa cha Timotheo kilinigusa mimi binafsi, nilimpenda Timotheo. Na nyie mnampenda Timotheo? Mpendi? Mnampenda mpendi? Kwa sauti, mnampenda mpendi? Amina. Naye Timotheo alipendeka na mimi nilimpenda, na niliposoma kilinigusa sana. Mimi nataka katangaze Injili. Je, wewe unapenda? Wewe utatangaza utangazi? Utatangaza utangazi? Kwa sauti, utatangaza utangazi? Amina. Naye Timotheo alitangaza. Naamini nyote mtatangaza Injili kwa Yesu, Injili ya Yesu, na watu watamjua. Nani hapa alikuwa sio Msabato? Nijue nani? Wote walikuwa sio Msabato. Nani alikuokoa? Nampa zawadi leo leo. Mimi nampa zawadi ya Amina. Mungu ambariki. Alifanya kazi ya muhimu sana. Naye nadhani ataenda mbinguni, maana kazi aliyofanya ni kazi nzuri, kazi iliyompendeza Mungu. Nadhani ilimpendeza. Haya, nimkaribishe dadangu aongee neno. Karibu dada.
Aya, wote tufungue Yohana 17 mstari wa 18 hadi wa 20. Nayo inasema, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli, wala si
Fungua. Wazazi, endelea kusoma, niambie. Mzazi mmoja atakuja hapa mbele, ataniambia hilo fungu linamaanisha nini? Tafakari. Karibu. Nimekuona.
Ili fungu linamaanisha kwamba nao wao watabarikiwa kama vile nitakapochukua hatua ya kwenda kuipeleka Injili nitabarikiwa, lakini wale ambao nimewapelekea Injili wakiikubali Injili niliyowapelekea, nao pia watabarikiwa kama nilivyobarikiwa mimi.
Ndio. Hebu mpende Amina. Amina kubwa. Amina. Mpende Amina kama yangu. Amina, mtumishi wa Mungu. Hivi anaitwa nani? Mungu akubariki. Mungu alipata akili ambayo aliweka makao ya Roho wake Mtakatifu ndani ya kijana mdogo Timotheo. Na Timotheo kila alipokuwa akienda, Timotheo kijana huyo alibarikiwa. Alipokuwa akienda, alikuwa akitangaza Injili. Na mimi napenda niwe kama Timotheo alivyokuwa anatangaza Injili. Karibu dada.
Unajua nini Kevin?
Ndio.
Kisa cha Timotheo Moyo wao. Bila shaka Timotheo alikuwa na tunda Roho ndani yake ambalo hata sisi leo tunapaswa kuwa nalo.
Ndio.
Wote kwa pamoja tufungue Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi wa 23.
Ndio.
Naye anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amina. Haya, hapa nina swali kwako. Nikuulize, je, uko tayari? Uko tayari? Unajibu kwa unyonge. Upo tayari? Haya, naomba mzazi mmoja mwenye Biblia. Mzazi mmoja mwenye Biblia.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hilo ndilo neno la Mungu linasema. Tupate